Tayari Azam Football imekubali na imeweka wazi kabisa taarifa ya kumwachia mchezaji wao ambaye pia alikuwa anakipiga katika klabu ya Azam Football Club, hapo pia anaitwa Prince Dube, wengi kama tunamfahamu hivyo. So siku kadhaa zilizopita aliomba kuachana na klabu hiyo kwa sababu nyingi alizozitoa yeye, ikiwemo hajisikii amani anapokuwa katika klabu ya Azam FC, na kuna mambo mengine alizungumza mengi, na baadhi ya video ambao hapa ndani ya Kiswahili TV tulihakikisha tunakusogezea taarifa hii. Lakini na taarifa hii ambayo pia ni rasmi kutoka katika klabu ya Azam FC official kabisa, katika peji yao ya Instagram wameweza kuweka wazi vilabu ambavyo vimewania saini ya mchezaji huyu Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Na taarifa hii nikinukuu, wameweza kuiposti muda tu kadhaa hapa umepita, na wanasema hivi: taarifa, Azam FC inathibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti vikimuhitaji mchezaji wetu Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika vilabu vya Simba Sports ya Tanzania na Al Hilal Sports Club ya Sudani. Uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inavikaribisha vilabu vingine kuleta ofa zao, kwani milango bado iko wazi. Imetolewa na management ya Azam Football Club na taarifa hii imetolewa Machi 14, 2024. Kwa hiyo rasmi tayari Prince Dube hatakuwa mchezaji wa klabu ya Azam FC, na tayari Simba Sports Club kutoka Tanzania na Al Hilal Sports Club ya kule Sudani imeweza kutamania saini au sahihi ya mchezaji huyu Prince Dube kutoka katika klabu ya Azam. Lakini hata kwa upande mwingine mashabiki mbalimbali wamekuja wametia komenti zao baada ya kupata taarifa hii. Nikiwanukuu wachache wao, huyu mchambuzi wa michezo Edok Mwembe, yeye ameweka emoji za kucheka na kufurahishwa na taarifa hiyo. Lakini kwa huyu mwingine yeye anasema, niliwaambia mnyama anamuinda huyu mkabisha. Haya, huyo yeye aliwaambia nahisi mwanzoni kwamba lazima Prince Dube atue pale katika klabu ya Simba Sports. Na huyu mwingine anasema, yani Simba wameona ili wasikandwe naye tena kila siku, bora wamchukue wao. Umeona, huyu yeye ametoa maoni yake hivyo. Huyu mwingine ameweka emoji za kucheka akasema, ila hii timu ina mambo ya kitoto. Sijui kamaanisha Simba au Al Hilal au Azam FC, hajaweka sawa hapo kabisa. Basi huyu mwingine yeye akasema kumbe Simba hawavumi lakini wamo. Huyu mwingine akasema Simba mmechoka kufungwa na Dube. Basi sawa, hizo ni baadhi ya comments ambazo pia mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba, mashabiki mbalimbali wa klabu ya Azam FC na mashabiki mbalimbali wa Prince Dube kutoka Tanzania wameweza kutia comment zao. Kwa hiyo Simba, tutegemee Simba au Al Hilal ya Sudani kule kuchukua sahihi ya huyu mchezaji Prince Dube kutoka Azam FC. Unadhani anaweza akadondoka pale Simba au anaweza akadondoka Al Hilal kule Sudani? Komenti yako hapo chini inahusika hapa ndani ya Kiswahili TV. Siku zote nakusi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kila mmoja ambaye atakuwa amepata taarifa hizi akishare kwa mwenzake, basi itakuwa ni jambo jema zaidi. Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon na hizi ni taarifa za kimichezo.